Yesu yupo. Amina. Kiburi kwa Daudi kiliondoka chote. Kajamaa saa nyingine kanaona kwamba hapa mimi ndo mfalme, mimi ndo niko hivi. Saa nyingine kanatuma watu, nendeni mkaue, wanaenda kuua hata holela holela. Mungu anamwambia we, sijakwambia uue, acha. Kanatii. Sasa wokovu wa leo umekuwa ni mwepesi. Sema mwepesi. Mwepesi. Wakati ule walikuwa wanabeba sanduku la agano, lakini leo huyu mtu ambaye yuko sasa, hata wewe unanisikia, wokovu umekuwa kwa sababu Yesu Kristo yuko, una hiari umchukue usimchukue. Amina. Sasa ndio unashangaa kwamba yaani ukitembea unapata fashion, right? New fashion. Guy, tuko pamoja? New inaitwaje? Hebu itamke yote. New fashion. Nikahisi labda pengine naweza nikawa nakosea. Kwa hiyo kumbe na mimi ni msomi hata kidogo. Angalau. Bwana Yesu asifiwe. New fashion. Ukitembea unaangalia muondoko. Ukifika dukani unachagua nguo, unasema hii nguo ya mchungaji, mimi sio mchungaji. Unachukua nguo ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anachagua suruali imepigwa X. Shwa shwa. Yaani imeandikwa kwa uzi X. Alafu akatoboa tundu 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 tundu. Kijana wa kiume. Alafu yupo kanisani. Haleluya. Umeona wokovu ulivyokuwa mwepesi, laini, eh? Bwana Yesu asifiwe. Hajakaa sawa, ananunua t-shirt imeandikwa Fila. Haleluya. Unamjua Fila? Amina. Unamjua Fila? Biblia inasema joka wa zamani akaja, akaangalia, akaona ile nyumba haina kitu, akaingia. Kumbe ibada imekuwa sehemu yake ya madhabahu imeondolewa. Kama yule Mfilisti alivyonyang'anywa lile sanduku la agano na Daudi, manake ndani yake kimebaki kopo, hakuna kitu. Kitu gani kinaweza kikakushawishi kikwambia ufanye jambo baya na wewe unalifanya na umeokoka? Unasikiaje? Unaelewaje? Na huyo Mungu ni Mungu wa namna gani anayekushawishi? Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa namna gani? Baba, kumpiga mkeo makofi, unasema nakupiga kwa jina la Yesu. Umeitoa wapi? Yesu hayuko hivyo. Amina. Amen. Haleluya. Tuko pamoja. Kama unaniweza kunielewa, unaweza ukapiga makofi. Kwa kuwa mtu mmoja anatembea anasema, kwa kuwa akiimba Roho Mtakatifu anashuka madhabahuni, bado anaweza kwenda na fashion. Akapiga kile kinaitwa kisupermarket, kimetoka shwa hapa hivi kama vile mkia wa kondoo unaning'inia mbele, alafu na nyuma mkia wa kondoo unaning'inia, na hapa kapiga. Aliyekwambia nisihubiri kwa habari ya mavazi nani? Lazima niseme, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaweza kumpoteza mtu. Kwa kuwa unapotembea katika tabia ya mtu.
Anatengeneza makao kwa kanisa, ndio Ibilisi anatengeneza nafasi na kibanda na madhabahu ndani ya kanisa. Ukaona huko sawa, mchungaji anasema oh, haleluya, Roho Mtakatifu kashuka.